Alex, nataka uniambie ukweli. Umejuaje kama mimi nimeacha kazi? Na umejuaje kuhusu mimi na Mabula? Unanifuatilia sana, sio?
Bila shaka. Lakini kuhusu hizo taarifa mimi zimenifikia tu, wala sikuzitafuta. Na mbona umeshtuka sana nilivyotaja Mabula? Is it true kwamba wewe na yeye ni...
Okay, cut the crap. Tufanye hivi. Kila alichokwambia Mr. Nkwabi ni cha kweli na ukweli mtupu. Okay, unataka nini?
Okay, mimi sijaongea na Mr. Nkwabi na wala hajaniambia kitu chochote kile.
Okay, have a good day.
Ah, no, Maggie, listen. Just give me a time, okay? Embu nisikilize. Don't pretend like you're busy, busy like nobody, eh? Just give me your time. Mi nahitaji uniambie. Niambie anything.
Okay, nikwambie wewe kama nani, Alex? We nani yani?
Nkwabi ni muuaji. Nkwabi ni muuaji. Yapo mengi msiyoyajua, yapo mengi msiyoyajua. Najuta kufanya naye biashara, lakini sina wa kumlaumu. Pesa zetu zimejaa damu, ila nashukuru Mungu kwangu ameshindwa. Nkwabi, inabidi niseme ukweli tu, Nkwabi ndo alimuua Damson na ndo aliyemuua Nyangu. Naomba mke wangu nisamehe.
Huo ukweli utabaki pale pale, okay? Alex ambaye alikupenda, eh? Lakini Alex huyu sasa hivi anahitaji msamaha, Mage. Alex nimebadilika. Mage, mimi nimeenda hadi kumwomba msamaha Mabula kwa sababu nataka niwe huru. Nataka nifanye maisha yangu mengine, okay? Nisamehe tu kwa kukuita hapa because I had no way. Hii ndio ilikuwa njia pekee ya mimi kukutana na wewe. Mage, please. Mimi nahitaji unisamehe, sitokusumbua tena. Okay, maybe tuwe kama kaka. Yes, au marafiki, kwa sababu Mage, tumetoka mbali mimi na wewe. Toka tuko wadogo Mage. I used to care about you. Nimekusaidia vitu vingapi? Eh? Please.
Are you sure?
Yeah.
Hello?
Hello. Habari yako Mabula?
Safi.
Nipo tayari kuongea.
Sauti kama sio ngeni, lakini hii namba sina hii.
Naitwa Alex McDonald Lutashobia. Nipo tayari kuongea kuhusu ninalolijua na siogopi kupoteza chochote. Naomba nialike kwenye kipindi chako.
Umesema?
Usaliti, wivu wa mapenzi, bakora cha, bakora cha, bakora cha.
Na hii pia umenunua?
Unaniuliza. Na harusi yetu nataka tukafanyia angani. Sasa uchague. Tutumie baluni au ni kodi private jet. Chaguo ni lako.
Hapo kwenye baluni Huwa nasikia watu wakipanda zikidondoka zinaangusha watu, naogopa.
Yaani kwa nakusikiliza kwa makini unaposema hapo kwenye baluni. Hizo ni baluni za kimaskini. Utaona baluni nitakalo rekodi mimi. Ni lazima liwe la viwango vya kidunia.
Lakini baby, tufanye tu harusi ya kawaida. Haina haja ya kuwa na mabaluni wala ndege. Something simple and nice and classic.
Lea, hili jina la Nkwabi nimelijenga kwenye misingi ya ukwasi. Na ndio maana sipendi wala sitaki vitu vidogo vidogo. Na ndio maana namshangaa huyo ex wako anayegoma kukupa talaka. Namuona kama anachezea sharubu za Simba. Eh? Unaona kama anachezea nini? Nipe mimi ile jukumu uone kama kesho kupewa talaka yako.
Ah, achana naye, hivyo vitu vidogo Nkwabi. Na mwanasheria wangu tayari anashughulikia hilo swala. Soon anatoa talaka.
Halo Mr. Nkwabi, najua namba ngeni haupokei, lakini nikwambie kitu, hii utaipokea, sawa? Ninayo kopi ya hard disk ambayo ulimpa Rebeka. Nilikopi data zote nikabakia nazo. Kwa haya niliyoyaona humu, Nkwabi, hakuna polisi ambaye atasita kukukamata. Nakwambia ukweli. Hivyo basi nakupa saa 48 unitafute. Nadhani umenielewa.
Ulisahau kuwasha friji lako. Matunda yalikuwa bado kidogo yaharibike.
Umeingiaje humu ndani?
Nafikiri ng'ombe anawezaje kusahau zizi lake?
Unataka nini Nsabi kwenye maisha yangu? Embu for once jaribu kukubali matokeo. Mimi sio Lea yule unayemfikiria Nsabi. Nimesha move on. Sihitaji wanaume wa kujaza vifua mimi. Nahitaji a responsible man. Em, kubali tu. Jaribu kubali tu, Lea nimeshamkosa, kasha move on. Basi niendelee na maisha yangu. Mbona simple?
Unajua nini Lea? Uko sawa, uko sahihi kabisa. Basi mimi naomba usiniletee laana katika familia yangu.
Naomba nyanyuka utoke.
Unaona kikisu? Na tupo wawili tu humo ndani. Na sio kwamba nakutisha. Na ninachokuambia ni kwamba sitaki utembee na Nkwabi. Nitakufanya kitu ambacho hujawahi kukiona.
Nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya dunia hii.
Niue.
Na kile kiapo cha kufa na kuzikana sasa nitaenda kukitekeleza.
Niue Nsabi, niko hapa.
Okay.
Niue. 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 Niue.
Lea, Nkwabi ni babangu mzazi. Siwezi kuruhusu mwanamke wangu akatembea na babangu mzazi. Na ndio maana nilikwambia siku ile siwezi kuruhusu hii laana. Wewe hukuwa mwanamke wa kawaida kwangu. Wewe ulikuwa ni mke wangu. So,